Kama mnavyojua, hospitali hii imeanzishwa na kanisa, lakini kwa ajili ya wananchi wote bila kujali dini, itikadi, rangi na bila ubaguzi wowote. Kama tulivyosikia Mheshimiwa Rais kwenye taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya KCMC, hospitali yetu ya KCMC inaendelea pia na maono makubwa ya ujenzi wa kitengo cha kisasa cha magonjwa ya moyo ambacho kitakuwa na uwezo wa kutoa huduma za kibingwa na kibobezi katika eneo hili la KCMC, na ubobezi huo pia katika uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo hapa nchini. Na ni dhahiri kwamba mikoa ya kaskazini ndio inaongoza kuwa na wagonjwa wengi wenye matatizo ya moyo. Hatujui, wataalamu wanazidi kuangalia kwa nini, lakini hiyo ndio kitu kilichodhihirika. Wagonjwa wengi wa matatizo ya moyo wanatoka ukanda huu wa kaskazini. Mradi huu umeanza kutekelezwa na sasa umefikia 40% na wa ujenzi, na gharama ya ujenzi na vifaa tatufikia zaidi ya bilioni 50. Tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako kwa kuendelea kutupa kipaumbele katika hospitali yetu. Tunafurahi kwamba katika mwaka wa fedha 2026 na 2027 serikali kupitia Wizara ya Afya imetenga jumla ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kuanza mchakato wa ununuzi wa vifaa vya mradi, bilioni 1.3 vifaa vya mradi wa kituo cha moyo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, kutokana na umuhimu mkubwa wa mradi huu wa taifa wa ukanda mzima wa Afrika Mashariki, hospitali inaanza mchakato wa kuomba msamaha wa kodi wa ongezeko la thamani, yani VAT, kwa vifaa vya ujenzi na samani zitakazotumika kwa huduma hii ili itusaidie kupunguza gharama ya utekelezaji wa mradi, lakini pia kuharakisha kukamilika kwa kituo cha umuhimu na umuhimu wa wananchi wote waweze kuanza kuutumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunapenda kuwasilisha ombi hili kwako pia ili kufanikisha upatikanaji wa msamaha huo wa kodi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na maendeleo ya sekta ya afya kwa ujumla. Mazungumzo yanaendelea pamoja na wenzetu wa TRA ili kuona mradi huu uwe na msamaha maalum wa kodi, tukizingatia kuwa fedha nyingi zinazotoka nje zinakuwa ni za kuchangiwa na zile za humu ndani ni sadaka za wananchi. Nitumie fursa hii kukuomba Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kituo hiki cha tiba ya magonjwa ya moyo kitakapokamilika mwaka 2028 uje tena kutuzindulia jengo hili. Hili ni ombi maalum sana kwako ili tuweze kuzindua tena mradi huo. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu na upekee napenda kukukumbusha ombi letu la kupatiwa muundo wa utumishi, yani scheme of service, inayoendana na hadhi ya hospitali yetu, kwa kuwa KCMC ni hospitali ya rufaa ya kanda, ile hadi bado inatumia muundo wa zamani sawa na hospitali za rufaa za mikoa. Nafahamu ombi hili liko ofisini kwako na mara zote umekuwa ukilitaka ombi hili liweze kutimia. Ni matumaini yetu kwamba kufika kwako na kukanyaga hapa tutapata jibu zuri sana kwa swala zima la scheme of service kwa ajili ya watumishi wa hapa KCMC. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukupongeza wewe na serikali yako kwa ujumla Hususan Wizara ya Afya ambapo imekuwa bega kwa bega na hospitali yetu katika kuboresha sekta ya afya katika maeneo haya tuliyopewa. Kanisa linaendelea kujivunia ushirikiano huu na tutaendelea kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi ili kuendelea kulitumikia taifa letu kwa ustawi wa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Mwisho, tunapenda kuahidi kwamba tutaendelea kukuombea katika kazi kubwa na ya thamani na ngumu ulionayo ambayo umeendelea nayo vizuri, na sisi tutaendelea kukuombea. Na hivyo tunasema Mungu ibariki KCMC, Mungu ibariki KKKT na Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Amina.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.